Ambazo zimekuwa zikitokea hasa kwenye timu zile ambazo zinajulikana Afrika kama zenyewe ni soccer powerhouses, lakini ukiangalia kila Mtanzania alikuwa anatamani sisi tuwafunge Kongo, kila Mtanzania alikuwa anatamani sisi tuwafunge Zambia, lakini jiulize tangu mwaka 2019 mpaka tunakuja AFCON hii ya 2023 ambayo inachezwa 24, sisi tumewekeza nini kwenye mpira wetu ili leo tuweze kupata matokeo mazuri? Jibu nafikiri kila Mtanzania analo, kile kiwango tulichowekeza kwenye mpira wetu, kwenye wachezaji wetu, ili leo tutegemee tuwafunge Kongo, ili leo tutegemee tuwafunge Zambia. Angalia quality ya wachezaji wa Kongo, quality ya wachezaji wa Zambia. Haiji kwa bahati mbaya, inakuja kwa sababu wenyewe wameamua kuwekeza kwenye wachezaji wao, wanakwenda nje, wanacheza timu kubwa kubwa, competence inakuwa kubwa. Sisi wachezaji wetu tunawaleta kutoka nje, wanacheza nani ligi England, wanacheza ligi daraja la nne huko, sio kina Kawawa, sio kina Mombwa. Mtu anapigiwa simu tu, bana, mimi na mtoto wangu au mimi sio mchezaji Mtanzania, tunakubali. Nafikiri tutengeneze mpango wa kuto kuacha waalimu peke yao wakafanya maamuzi makubwa yanayohusu nchi, kwa sababu jambo hili leo lilikuwa linatokea hapa ni swala la nchi, sio swala la mtu mmoja tu. Nchi nzima, mpira una interest ya nchi nzima.
Tusipomwachia mwalimu, unafikiri nani ambaye anatakiwa abebe hilo jukumu ama tutengeneze mfumo gani?
Nchi hii ina walimu pia. Nchi hii ina kitu inaitwa TAFCA, si ndio? Tanzania Football Coaches Association. Nchi hii ina walimu wa kiwango kikubwa, ina instructors wa CAF, ina walimu wanaofundisha walimu wengine ndani ya Afrika. Haimaanishi kama sisi walimu wetu mpira hawajui. Maana yake kama sisi mwaka 1980 tuliweza kwenda kucheza AFCON timu zikiwa 8 tu, maana yake sisi mpira tulikuwa tunajua tangu huko nyuma. Leo hawezi kuja mtu mmoja tu akatuaminisha katika ujinga ambao sisi tunaweza kuuchukua kama ulivyo. Sisi mimi nikisema sisi namaanisha TFF wanaweza wakaform technical team ambayo inaweza ikawa inashauri kwenye sehemu, baadhi ya sehemu, kuliko ni kumwachia mtu mmoja tu akaja na interest zake hapa akatengeneza anachokitaka yeye kwa interest binafsi, alafu nchi ikaingia kwenye matatizo.
Kwa hiyo unachosema kuwa na walimu kutoka nje ya Tanzania sio dhambi. Issue ni kutengenezwa mfumo ambao utasaidia kutengeneza wachezaji ama kusaidia kupatikana kwa wachezaji ambao wana sifa ya kuwa national team.
Yes, pia kufanya maamuzi makubwa. Kwa mfano mwalimu huyu leo kila mmoja ukiwasikiza hata viongozi wanalalamika kwamba mwalimu mbona fulani ameachwa, mbona huyo
Mwalimu huyu unamzungumzia Adel Amrouche
Amrouche ndio aliyotufikisha hapa, kwa sababu kwa namna yoyote ile walimu waliokabidhiwa timu kwenye mashindano, hata tunge qualify credit yao ingekuwa ndogo kuliko ni mwalimu ambaye ameandaa timu tangu tulikotoka.
kutoka Kogo.